Je, umewahi kujiuliza wapi utapata mitungi ya gesi salama na uhakika? Kama ndiyo, jibu ni moja tu. Masasi Gas Point ni wauzaji na wasambazaji wa gesi na vipuli vyake. Pia wanafunga mifumo ya gesi majumbani, mashuleni na mahotelini. Suala la usafiri waachie wao, wewe lipia tu, watakufikishia gesi hadi jikoni kwako. Duka lipo Masasi Mbovu, barabara kubwa ya mabasi Mtwara Songea, upande wa kushoto ukiwa unaelekea stendi kubwa ya mabasi Masasi. Duka lipo jirani na filamu mpya za Malindi Auto Spare Parts. Kwa mawasiliano zaidi wapigie simu namba 0626 969696 au watafute kwenye mitandao ya kijamii kama Masasi Gas Point.
Toa risiti. Kwa jina naitwa Renada Mbowe, ni mkuu wa idara ya utumishi na usimamizi wa rasilimali watu wa mji wa Masasi halmashauri. Lakini kwa hapa namwakilisha mkurugenzi ambaye ana majukumu mengine. Na mimi niungane na wenzangu ambao walitangulia kumshukuru Mungu kwa kutupa nafasi hii ya pekee sana kwa ajili ya kujifunza hayo mambo makubwa tukiwa wadogo kama hivi, ili baadaye yatatusaidia kwa ajili ya kuinua mapato ya taifa la Tanzania. Kwa kuanza, naomba ni wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Ndugu wanafunzi na walimu, leo tarehe 5 mwezi wa pili 2025 tunajumuika kwa pamoja kwenye shule hii ya Masasi Girls Sekondari kwa lengo la kuzindua klabu vya kodi kwa shule zote za halmashauri ya mji Masasi. Ndugu wanafunzi na walimu, Mamlaka ya Mapato Tanzania ina jukumu la kuelimisha walipa kodi wa umma kwa ujumla kuhusu masuala mbalimbali ya kodi kwa kutumia mikakati na njia mbalimbali. Njia mojawapo ni kuanzisha clubs za kodi katika shule za sekondari, vyuo vya kati na vyuo vikuu nchi nzima. Ndugu wanafunzi na walimu, vilabu vya kodi ni vikundi vya wanafunzi katika shule au vyuo ambavyo huanzishwa kwa lengo la kujifunza masuala mbalimbali ya kodi kwa kushirikiana katika uhamasishaji, uelimishaji wa mambo mbalimbali ya kodi kwa wanafunzi wenzao wa umma na kwa ujumla. Ndugu wanafunzi na walimu, madhumuni ya kuanzisha klabu ya kodi kwanza ni kuandaa wataalamu wajao wa kodi, kuandaa walipa kodi wajao wenye uelewa wa kutosha na kodi, kuhamasisha mambo mbalimbali ya kodi kwa vijana, kujenga uelewa wa kutosha kwa wanafunzi juu ya mambo ya kikodi ili wao waweze kuelimisha vijana wenzao katika taifa, kuhamasisha utamaduni wa kudai risiti kwa vijana na jamii kwa ujumla wanapofanya manunuzi ya bidhaa au huduma. Ndugu wanafunzi na walimu, wanafunzi yeyote wa chuo au sekondari anaruhusiwa kujiunga na klabu ya kodi mahali anaposoma kama ilivyo sasa hapa. Ndugu wanafunzi na walimu, serikali kupitia Mamlaka ya Mapato Tanzania inaendelea kuwa mlezi wa vilabu vyote vya kodi na ina wajibu wa kuandaa shughuli mbalimbali za kuelimisha na kuhamasisha ulipaji wa kodi kwa hiari kwa kushirikiana na klabu vya kodi. Mwisho lakini si kwa umuhimu, tunapenda kuwapongeza na kuwashukuru sana na hasa kumshukuru sana meneja pamoja na watumishi wote wa Mamlaka ya Mapato Tanzania wilaya Masasi katika kufanikisha malengo ya wilaya hasa katika ukusanyaji na uhamasishaji wa ulipaji kodi. Hivyo anastahili pongezi nyingi sana na tunamuomba aendelee na kasi hiyo hiyo ya ukusanyaji mapato ya serikali kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Tumeshuhudia jinsi alivyo mhamasishaji na anapohamasisha walipa kodi wa Masasi ulipaji wa kodi, wanalipa kodi kwa hiari. Amehamasisha walipa kodi na kutatua changamoto zao. Walipa kodi wenye madeni amewawekea mikataba ya kulipa kodi bila kuathiri mienendo ya biashara zao. Ofisi ya TRA imekuwa ikishirikiana vizuri sana na idara zingine za serikali katika masuala ya kuboresha ukusanyaji wa kodi. Pia tunashuhudia utendaji mzuri na nidhamu ya hali ya juu kwa watumishi wa TRA. Pia tunatoa pongezi na shukrani nyingi sana kwa walimu na wanafunzi na viongozi wa Masasi kwa kujitoa kwenu kwa moyo kunjufu na kuinua kulipa na kuamua kulipa Kodi bila kulazimishwa. Hivyo mmemtia moyo sana kiongozi, yani manager, pamoja na sisi kama viongozi wa halmashauri kwamba tumehamasika kwamba tunaweza tukafanya vitu pasipo kulazimishwa. Baada ya kueleza hayo machache, napenda na mimi binafsi niwapongeze kama mkurugenzi, nimepata hii chance ya kujifunza hii. Sijawahi kusikia mahali pengine kama alivyosema Mheshimiwa Diwani kwamba ni mara ya kwanza na sisi tunasikia kwamba kuna club za namna hii kwenye mashule. Hii inawapa chachu nzuri sana vijana. Mnavyokuwa mtakuwa na mwelekeo huo huo kwamba mtaipenda nchi yenu, kwamba wajibu wa kila mwananchi ni kulipa kodi. Hakuna serikali yoyote hapa duniani ambayo inaendeshwa pasipo kulipa kodi. Kwa hiyo machache na mimi niwapongeze binafsi kama mkurugenzi, ili na manager TRA ujitahidi kama alivyoeleza Mheshimiwa Diwani kwamba elimu hii isambae kila mahali. Najua kupitia hili hata wilaya nyingine wataiga na wataanzisha jambo hili, litaenea Tanzania nzima. Mwisho kabisa naweza kusema klabu hii nimeizindua rasmi.